Haya, wa kimataifa Young Africans, timu ya wananchi ambayo imetajwa kwamba kuwa timu ya kwanza kabisa kuweza kuwakaribisha AS Roma katika ulimwengu wa lugha ya Kiswahili. Kivipi ama imekuwaje na imekaa vipi? Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kupata taarifa hizi na ripoti mbalimbali popote pale ambapo utakwepo kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na baada ya hapo utakuwa tayari mwanafamilia wetu kila wakati zitakufikia. Young Africans ndo timu pekee ambayo inatajwa kwamba imewakaribisha AS Roma ama timu ya AS Roma. Ni timu ambayo inashiriki ligi kuu ya pale nchini Italia. Sasa taarifa ama ripoti ambayo ninao ni kwamba klabu ya Yanga imekuwa timu ya kwanza kuweza kuikaribisha AS Roma katika ulimwengu wa lugha ya Kiswahili kwa kusema wako pamoja na kuwakaribisha Tanzania. AS Roma ya Italia ambayo imekuwa klabu ya kwanza barani Ulaya kuweza kuanzisha ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter unaokuwa ukiendeshwa kwa lugha ya Kiswahili. Ukurasa huo ambao umefunguliwa siku ya Jumatano kwa lengo la kuweza kuwafikia kwa wepesi wapenda soka wa ukanda wa Afrika ya Mashariki, ambako kwa asilimia kubwa wamekuwa wakitumia lugha ya Kiswahili katika mawasiliano. Na baada ya kuzindua waliandika maneno haya: asante sana kwa upendo na ushirikiano ambao mmetuonesha tangu tumezindua ukurasa huu rasmi, na ni dhahiri kwamba kwa pamoja tutaendelea kushirikiana na kufurahia pamoja hapa na hapa kwa lugha ya Kiswahili. Endelea kuja kwa wingi zaidi. Ndivyo ambavyo waliandika AS Roma kupitia kwenye ukurasa wao huo wa Twitter. Sasa kwa mtazamo mwingine, AS Roma wanaonekana kulenga kujiongezea mashabiki ukanda wa Afrika Mashariki ambao wamekuwa wakiufuatilia kwa ukaribu zaidi ligi kuu ya nchini Uingereza ambayo ndo inatajwa kwamba miongoni mwa ligi zenye mvuto zaidi duniani na ligi ambayo ina wafuatiliaji wengi sana na wapenda soka wa hapa duniani. Na ni timu pekee naizungumzia AS Roma ambayo ina kurasa hizo za Twitter kwa lugha tofauti tofauti kubwa hapa duniani, ikiwemo lugha ya Kiingereza kwa maana kwamba AS Roma English, lakini pia kuna AC Roma Official ambayo ni ya kwao sasa, alafu kuna AS Roma Swahili, alafu kuna AC Roma ya Romans, then kuna AS Roma ya Wadachi ama wa Holanzi, lakini pia kuna AS Roma Arabic, AS Roma Espanyol, AS Roma Brazil, AS Roma Bosnia, lakini pia wana AC Roma ambayo ni Calcio Roma. Kwa hizo ni lugha tofauti tofauti ambazo AS Roma wanazitumia, na sasa hivi wamekuja kwenye AS Roma Kiswahili. Kwa hiyo maanake ni kwamba lugha yetu ya Kiswahili inaonyesha jinsi gani ambavyo imekuwa ama inaonyesha jinsi gani imekuwa kubwa kwa sasa hivi, na Young Africans ndo timu pekee ambayo imeonyesha kwamba iko pamoja na AC Roma na kuweza kuwakaribisha kwenye ulimwengu wa Kiswahili. Ndivyo ambavyo mambo yanakwenda sasa. Ngoja tuone matunda ama tuone ukaribu pengine ambao utakuwepo kati ya Young Africans na AS Roma kama itatokea hivyo ama itakuwaje, kwa sababu akaunti hii ama ukurasa huu utakuwa ukiandikwa kwa tafasiri ya lugha ya Kiswahili, kila kitu ambacho kitakuwa kinawekwa kwenye ukurasa huo. Unaweza kuona hapo, na hiyo ni tweet ambayo Young Africans waliweza kuitweet kupitia kwenye ukurasa huo wa AC Roma. Kwa hiyo ni ujumbe mzuri ambao pengine na wenyewe watakuwa wameupokea. Tusubirie kuweza kuona vingine vingi. Maoni yako ni yapi? Yaandike, halafu mimi nitayafanyia kazi na nitakuwa napitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika kupitia hapo Voice Kitaa TV. Kwa miongoni mwa watu wengine wengi ambao Wapo kwenye orodha na wanafanikiwa kuweza kupata taarifa hizi kwa wakati kupitia kwenye kifaa chochote ambacho utakuwa unakitumia kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa ku subscribe. Ruksa kuweza kumkaribisha ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Naweka nukta kwa sasa. Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever.